Ndio maana anaitwa baba wa imani.
I don't know when he looked at the stars,
Sijui ni wakati mgani aliangalia katika nyota.
whether he saw me there,
Sijui kama aliniona pale, lakini nilikuwa pale.
but I'm there. Hallelujah, I'm there.
Amen.
And I'm announcing today that every one of you is also there.
Ninatangaza leo kwamba kila mmoja wetu ako pale.
And you can believe it.
Unaweza ukaamini na unaweza ukanena na useme mtoto wangu ako pale
And you can speak. And say, my child is there. And my grandchild is there.
na wajukuu wangu wako pale
And the children of my children and the children of children and children.
na kizazi changu chote kiko pale, wako pale.
They are there. And you can walk around and say hallelujah.
Na utembee na unasema haleluya.
The children of my children.
Watoto wa watoto wangu, watoto wa watoto wangu, watoto wa watoto wa watoto wangu watakuwa pale katika Yerusalemu mpya.
The children of my children and children. Children of children of children and children. They will be there in New Jerusalem. God is looking for somebody who is believing and speaking.
Bwana anatazamia mtu ambaye anaamini na ananena.
Oh, tusije tukashindwa na waganga.
Let us not be defeated by the witch men.
If they can speak,
Kana kwamba wanaweza wakanena, hata sisi tunaweza tukanena.
we can also speak. And we have authority over them.
Na tuko na hukumu juu yao.
We have authority over them.
Tuko na hukumu juu yao.
Oh, hallelujah.
Amen.
We have a God who is living.
Tuko na Mungu ambaye anaishi.
Hallelujah.
Amen.
I want to conclude.
Nataka nitamatishe.
And I want to say a few things.
Niseme mambo machache.
Number one,
Jambo la kwanza,
God created everything.
Mungu aliumba kila kitu chote. Kila kitu chote.
Everything in the world. Ona satani nde point yebana.
Even the devil has got no any portion anywhere.
Ona ndeka tono.
Even a single drop.
Ana kitu.
He has nothing.
Oh, tena he was defeated on Calvary.
Yeye aliweza kushinda pale Kalvari.
To make things worse, he was defeated on Calvary.
Kuharibu mambo. Alishindwa Kalvari.
And he knows hatua ile imebaki
Na yeye anajua the only step that is remaining
jehanamu.
to go to hell.
So I was saying God created everything.
Kwa hivyo nilikuwa nasema yule Mungu ambaye aliumba mambo yote.
So when the Bible says everything belongs to me,
Wakati neno linasema kila kitu chote ni changu,
it is true, he created everything.
ni kweli aliumba kila kitu.
The cattle on a thousand hills,
Wale ng'ombe 1,000 katika milima,
all the beasts of the field,
wanyama wote wa pale msituni, maandiko inasema yoyote ni mali ya Mungu.
the Bible says they belong to God. In the book of Haggai chapter 2 verse 8,
Kitabu cha Hagai kifungu cha 2 mstari wa 8,
the Bible says all the gold and silver belong to me,
maandiko inasema dhahabu na fedha ni zangu,
and all the good things in the world, they belong to God.
mambo yote mazuri ulimwenguni ni ya Mungu.
He created them.
Yeye ndiye aliyeziumba
And he created them for us.
na aliziumba kwa ajili yetu.
Number two, he created them for us
Jambo la pili, yale mambo Mungu aliumba ama zile vitu Mungu aliumba, aliumba kwa ajili yetu kupitia kwa Adamu.
through Adam. He actually created them
Aliwaumba
and he gave them to Adam.
na akazipatiana kwa Adamu.
Adam and Eve were given.
Adam na Hawa walipewa, wakaambiwa tawala, tawaleni.
They were told, rule. Rule. Do you see this gold?
Naona hizi mbuzi,
Do you see this silver?
unaona hii fedha,
Do you see these animals on 1,000 hills?
unaona hawa wanyama juu ya milima 1000, nyinyi mtawale wote, zote zote,
Rule over them. Call them. All of them. Even those in the sea.
hata wale wako katika maji bahari, hata wale wako katika anga,
Even those that are flying around. Even those that are tambaring.
ala watu those ones who are crawling,
Rule over them.
nyinyi muweze kutawala zote.
But in Genesis chapter 3,
Lakini kitabu cha Mwanzo kifungu cha 3,
Adam and Eve disobeyed God.
Adamu na Hawa wakaweza kutomtii Mungu.
And so they lost everything.
Kwa hivyo wakapoteza kila kitu.
And that is why today,
Na ndio maana siku ya leo ukiangalia tu,
if you look around, utaona wealth.
you'll see wealth.
The wealth of the world
Utajiri wa dunia
is not in the hands of brethren.
hauko katika mikono ya wateule wapendwa,
It is in the wrong crowd.
iko katika ile kongamano iliyo ambayo haistahili.
In fact, that is why a few years ago,
Na ndio maana miaka michache iliyopita
people did not even want, Christians did not want to become rich.
Wakristo hawako wanataka kukua watu wenye urithi ama wenye mali,
Because they could see wealth in the wrong hands.
maana waliona urithi katika mikono isiyostahili.
But number 4, No, number 5.
Jambo la nne,
That is number 4, number 5. Number 4.
jambo la nne,
All the things that we need.
yale mambo yote tunayohitaji,
All the things that we need.
mambo yote tunayohitaji, ile pesa yote tunahitaji,
All the money that you need. All the prosperity that you need.
ile kufanikiwa tunahitaji, imani tunayohitaji, chochote ambacho tunahitaji kiko hapa ulimwenguni, hakiko mbinguni.
All the faith that you need. Everything that you need is here on earth. It is not in heaven. God has already brought it here.
Bwana ameshakileta hapa duniani.
All what we need is here.
Kile chote tunahitaji ki hapa duniani.
Number 5.
Jambo la tano,
God would like us to have all the wealth of the world.
Mungu wetu angependelea tukue na utajiri wote wa ulimwengu.
It is God's wish
Ni mapenzi ya Mungu
that we possess
tuweze kumiliki utajiri, furaha,
wealth, happiness, joy,
furaha
and abundance.
na kukua na utosheleshaji, tukue na kutosheleka, tukule mazuri ya dunia
To have abundance, to eat the good of the land, and to move the good of the land,
na tuweze kusongesha mazuri ya dunia
and to dress the good of the land,
na tuweze kuvaa mazuri ya dunia
and to live the good of the land.
na tuweze kuishi kwa sababu ya mazuri ya dunia.
That is God's wish.
Hayo ndiyo mapenzi ya Mungu wetu.
The Bible says in 2 John verse 2,
Maandiko inasema Yohana wa pili mstari wa 2 kwamba ni mapenzi yangu kwamba unapokuwa katika kiroho
it is my wish as you grow spiritually that you be in health
uweze kuwa na mtu wenye afya
and you be and you prosper.
na uweze kufanikiwa.
God is not stopping us.
Mungu wetu awe atusimamishi,
He is not hindering us.
yeye hajatuzuia,
He is not standing in the way
hajasimama katika njia
to our prosperity,
ile njia ya kutupeleka katika mafanikio,
to achieve the good of the
ili tuweze kupata utajiri wa ulimwengu,
to receive inaitwaje hiyo abundance.
tuweze kupokea ile kutoshelezwa katika maisha.
God is not standing in the way.
Mungu wetu hajaweza kutuzuia katika ile njia.
God is not stopping the church from becoming mighty rich.
Mungu hajasimamisha kanisa kukuwa na utajiri mkubwa.
It is his wish that the church becomes very rich.
Mapenzi yake ni kwamba kanisa iweze kupata utajiri.
It is good to know
Ni vizuri kufahamu
that God created all these things,
kwamba Mungu ni yeye aliyeumba hizi vitu zote na aliziumba kwa ajili yetu
and he created them for us. And he wants us to have them.
na anataka tuweze kuzimiliki.
The enemy, but we have an enemy.
Lakini tuko na adui, tuko na adui ambaye ni shetani.
We have an enemy. That is the devil. He does not want us to have anything.
Hataki tukukue na chochote,
He wants to keep us in poverty.
anataka tuweke katika umaskini.
He has tried to make the church to remain poor.
Amefanya juhudi aweze kufanya kanisa katika umaskini.
He has even encouraged the church members and pastors to think they should be poor.
Pia ameshawishi wapendwa na wachungaji waone kama kuishi katika umaskini ndio jambo la kufanya, lakini sio hivyo.
No, it is not true. It is a lie of the devil.
Hiyo ni uongo wa shetani.
Our God wishes us
Kwa hivyo Mungu wetu anapendelea ili tuweze kufanikiwa,
that we should prosper, that we should live happy lives.
tuishi maisha yenye tabasamu, hata katika familia.
Even in your family, between you and your wife and your husband,
Wewe pamoja na mume wako,
it is the wish of God that there should be peace and joy and love.
ni mapenzi ya Mungu kukuwe na furaha, tabasamu na upendo.
But there is an enemy.
Lakini kuna adui.
You must know that you need to fight that enemy.
Lazima uelewe, unahitaji kupigana na ule adui.
You must recognize who the enemy is.
Lazima kwanza ufahamu adui ni nani.
The enemy si ujinga wa mume wako.
The enemy doesn't want to know your foolishness.
The enemy is not the laziness of your husband.
Yeye, the enemy sio yule ujinga na uzembe wa mume wako.
No, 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 no. There is an enemy.
Hapana, hapana. Kuna adui.
There is an enemy somewhere.
Kuna adui mahali.
The enemy is not masikio ya mtoto wako
The enemy ama adui sio masikio ya mtoto,
that he does not hear.
Kwamba yeye huwa hasikii.
No, there is an enemy.
Kuna adui mahali.
Get to know who the enemy is and fight that enemy.
Fahamu adui ni nani na upigane na yule adui.
Fight that enemy.
Pigana yule adui.
And I'm telling you today, oh, the fight begins with what you say.
Nakwambia siku ya leo, vita huanza na yale mambo ambayo unasema,
What you believe and what you say.
kile unaamini na kunena, kile unaamini na kunena.
What you believe and what you say. I'm saying in conclusion
Nasema katika kutamatisha kwamba neno ikaribu nawe, ni neno la Mungu.
that the word is near you. It is the word of God. The word of God is telling you what to say.
Neno la Mungu linakuambia jinsi ya kunena, iko karibu na wewe, katika moyo, katika mdomo.
It is near you, in your heart and in your mouth. That is the gospel of Christ,
Hiyo ndiyo injili ya Kristo ambayo tunahubiri.
which we preach. That is the word that we are fighting with.
Hiyo ndiyo neno la imani tunayohubiri.
It is the weapon
Hiyo ndiyo silaha
which we are using to fight the devil.
ambayo tunatumia kumpiga mwovu shetani.
Hold fast on that word.
Kwa hivyo shikilia kabisa hilo neno.
I will conclude in Hebrews 10:23.
Tumalizie katika kitabu cha Waibrania 10:23.
The Bible says,
Maandiko inasema,
hold fast
mlishikilie sana
confession of your faith.
ungamo la tumaini lenu.
Hold fast
Shikilieni kabisa
what you are confessing.
kile ambacho mnakiri.
Shika hiyo.
Hold on to that.
Hold what you are confessing.
Shikilia kile ambacho unakiri.
What are you confessing?
Ni nini hicho ambacho unakiri?
I am confessing
Ninakiri kwamba
afya ya mwili wangu.
that the health of my body.
I am confessing afya ya watu wangu.
Ninakiri ya kwamba that the health of my people.
I am confessing prosperity of my business.
Ninakiri ya kwamba kuendelea kwa biashara yangu.
What are you confessing?
Ni nini ambacho unakiri?
God is asking you, ushikilie hiyo ungamo.
Mungu anauliza that you hold on to that confession.
Hold on to the confession.
Shikilia hiyo ungamo.
What is it that you are confessing?
Ni nini ambacho unakiri juu ya mke wako, juu ya mme wako, kwa watoto wako, katika huduma yako, maombi takatifu.
For your wife, for your husband, for your children, for your ministry, for prayers, for holiness. I am saying holiness
Ninasema utakatifu, utakatifu
is going to be the hallmark of this ministry.
ndio itakuwa ngome ya huduma hii.
We are going to have brethren who are holy,
Tutakuwa na wadugu ambao ni watakatifu.
as our God is holy.
Vile vile Mungu wetu ni mtakatifu.
The Bible says, be holy,
Maandiko inasema muwe watakatifu, maana Mungu wenu ni mtakatifu.
because your God is holy. And I'm confessing it.
Ninakiri hilo jambo, nashikilia hilo ungamo.
And I'm holding on to that confession. This is the church where the fear of the Lord will be felt,
Ile ndiyo kanisa, kwamba kumcha Mungu itakuwa ni sehemu yetu.
where holiness will be maintained.
Utakatifu utaweza kuwekwa.
Holiness.
Utakatifu yeye ni hapa.
You belong here. You belong here, holiness.
Utakatifu wewe ni wetu.
Sin, get out of this place.
Dhambi, ondoka katika kongamano hili.
This is the altar of God.
Hii ni madhabahu ya Mungu.
You have no place anywhere here.
Hauna mahali katika huduma hii.
Sin and the devil and demons,
Na dhambi, shetani na mapepo tunawaondoa kwetu.
stay away from us. Stay away from us.
Mukae mbali nasi.
I am holding on to the confession
Ninashikilia katika utakatifu ya imani yangu.
of my faith. And our God is a holy God
Na Mungu wetu ni Mungu mtakatifu na ni Mungu wa haki.
and is a just God. He does not say it is only the pastor.
Yeye asemi yeye tu ni yule Mungu.
This is a message for each one of us.
Huu ndio ujumbe wa kila mmoja wetu.
You can hold fast
Unaweza ukashikilia ile ungamo ya kile ambacho umekuwa ukiamini na uweze kuwa unakiri mara kwa mara.
onto the confession of what you are believing and keep confessing it. My family will not be sinful.
Familia yangu haitakuwa familia ya dhambi.
My family will not die young.
Familia yangu haitakufa ikiwa changa.
My business will grow.
Biashara yangu itainuliwa.
Oh, the Bible is saying that we hold fast
Maandiko inasema tushikilie.
We hold fast that confession.
Tushikilie ile ungamo
That we continue confessing it.
na tuzidi kukiri mara kwa mara kwamba nitafanikiwa.
I am going to succeed. I am going to succeed.
Nitafanikiwa.
My family will be joyful.
Familia yangu itakuwa na furaha.
Our people will get saved.
Watu wetu wataokolewa.
My children will live holy lives.
Watoto wangu waishi maisha ya utakatifu.
My children will be blessed as they go out, as they walk out,
Watoto wangu watabarikiwa hata wanapofanya kazi, hata wakiingia na kutoka.
as they walk in. I will be blessed in the farm.
Nitabarikiwa mashambani,
I will be blessed in the business.
nitabarikiwa kwa biashara.
It is time to hold fast to the confession of my faith.
Ni wakati wa kushikilia ile ungamo la kukiri kwa mioyo yetu,
Oh, the confession of my faith
ile kukiri kwa imani.
is not going to depend on what I see.
Haitajalisha kile ninaona kwa macho,
It does not depend on what I see.
haijalishi kile ninaona kwa macho,
It does not depend on how things look like today.
haijalishi vile mambo yamekaa.
I may not have many money in my pocket, but I'm holding on to my confession.
Naweza kosa pesa mingi kwa mfuko, lakini nashikilia kukiri na imani yangu.
Money is coming.
Yangu inakuja, pesa inakuja, pesa inakuja, pesa inakuja, Furaha inakuja, tabasamu inakuja, ushindi unakuja, ushindi kwa watoto wangu, ushindi wa biashara.
Money is coming. Money is coming. Money is coming. Happiness is coming. Joy is coming. Victory is coming. Victory over my children. Victory in my business. I am the redeemed of the Lord.
Mimi ni mteule na mkombolewa wa Bwana, niliyekombolewa na Bwana.
I am redeemed in my family. I am redeemed in my katika mwili wangu.
Nimekombolewa kwa mwili wangu,
I am redeemed in my health.
nimekombolewa kwa afya, nimekombolewa kwa biashara,
I am redeemed in my business. I am redeemed in our extended family.
nimekombolewa kwa jamii yetu.
This church is redeemed from confusion.
Katika huduma hii tumekombolewa kutoka kuchanganyikiwa.
There will be no confusion in this church.
Hakutakuwa na kuchanganyikiwa,
There will be no confusion in this church.
hakutakuwa kuchanganyikiwa kwa huduma.
I am confessing.
Ninakiri ya kwamba ninashikilia katika ungamo langu,
I am holding fast onto my confession. Confession of my faith.
ungamo la imani yangu.
And I'm telling you,
Ninasema hivi,
it is not just a message to the pastor.
sio ujumbe ya mchungaji,
It is a message to each one of you.
ni ujumbe wa kila mmoja wetu.
It doesn't matter the situation you are facing.
Haijalishi ile hali unakumbana nalo,
God is asking you to confess.
Mungu anasema ukiri.
God is asking you to hold fast
Mungu anakuuliza ushikilie kile ambacho yeye mwenyewe amesema.
to what he has said. The Bible says, the God is my shepherd.
Maandiko inasema Mungu ndiye mlinzi wangu, mimi sitapungukiwa, sitapungukiwa.
I will not want. I will not want. I want to hold on to that.
Nataka nishikilie hilo, nishikilie hilo.
Oh, I want to hold on to that. Oh, I will not want.
Mimi sitapungukiwa, sitapungukiwa.
I will not want. The Lord God is the rock of my ages.
Mungu ndiye jiwe la imani yangu.
The Lord God is my protection.
Mungu wangu ndiye mlinzi wangu.
Angels encamp around me.
Malaika wamenizunguka,
If they encamped around Samuel,
kama wamezunguka familia yangu,
they will encamp also around my family.
watazunguka familia yangu.
Angels with the chariots of fire
Malaika waliona farasi wa moto,
that Gehazi saw,
ile Gehazi aliona,
those angels are still around.
wale malaika ambao Gehazi aliona bado wako, wamenizunguka.
They will encamp around this ministry. They will encamp around this ministry.
Wanizunguke huduma hii,
They will encamp around your family.
wazunguke familia yako,
They will encamp around your health.
wazunguke afya yako,
They will encamp around holiness.
wazunguke katika utakatifu.
Hallelujah.
Haleluya!
Oh, this is the confession.
Hii ndiyo kukiri kwetu
It is faith
kwa imani,
by confession.
kwa kukiri, imani kwa kukiri.
What is it that you say?
Ni nini hicho ambacho wewe umekuwa ukisema?
What do you say?
Wewe usema nini wakati unafungua mdomo?
When you open your mouth, some of us open our mouth very often.
Wengi wetu tunafungua midomo yetu mara kwa mara.
We are very quick on our mouth.
Sisi tuko na uwepesi wa kunena.
A lot of us, we are very quick.
Wengi wetu tuko na uwepesi.
The question is, what do you say?
Swali ni, wakati unafungua mdomo unasema nini?
What is it? What is it that you say when you open that mouth?
Ni nini hicho ambacho unasema wakati umefungua huo mdomo?
Because you open it very often.
Maana unafungua mara kwa mara.
But God is listening.
Mungu huwa anasikiza.
And the devils are also listening.
Pia shetani anasikiza.
Devils are also listening.
Mapepo yanasikiza.
When you say hii biashara haiwezi, haitaenda,
When you say this business cannot grow,
angels get surprised.
malaika wanashangaa.
But demons
Lakini mapepo, they get motivated.
wanachangamka. Wanauliza, ni wewe ndo kazi?
They ask, have you heard what they have said?
Ni wewe ndo kazi?
Have you heard what they have said?
Kazi akayendea.
Amesema itaendelea.
Ndwiche muthanga bau.
Wewe rusha, rusha.
Iche muthanga bau soni.
Yeah, Bokonya.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kwa hivyo nasema
This is what I am saying.
it is faith.
Ni imani.
Faith operates through believing and speaking.
Imani hufanya kazi kwa kuamini na kunena.
Our God, oh, we are created in his image.
Mungu ambaye tumeumbwa kwa mfano wake ni Mungu wa imani.
He is a God of faith. He also operates by speaking.
Pia yeye hufanya kazi kupitia kunena.
We are created in his image.
Tumeumbwa na kwa mfano wake.
Be a leader of your family.
Kuwa kiongozi wa ile familia yako.
You are the leader of that family.
Wewe ndiye kiongozi wa ile familia.
Lead by speaking
Ongoza kwa kunena neno, kunena neno.
the word. Be a person who is speaking the word.
Kuwa mtu ambaye ananena neno, ambaye anataja neno.
Who is speaking the word. We are tired
Tumechoshwa
to listening to people's ideas and stories.
kushika mausia na stories za watu.
We want to hear the word.
Tunataka tusikie neno.
The word is near you.
Neno i karibu nawe.
Speak that word.
Hiyo neno iseme.
We thank you, our Father, and bless your name.
Tunakushukuru na kulibariki jina lako.
We honor you and glorify your name.
Tunakuheshimu na kukupa utukufu.
We know you have given us a message that we should watch what we say.
Tunajua umetupa neno kwamba tuweze kuangalia yale tunasema.
We should not be careless what we say.
Tusikuwe watu ambao hawajamakinika kwa yale wanayosema.
Angels are listening.
Malaika wanasikiza.
Demons are also listening.
Mapepo pia husikiza.
A demon carrying a disease
Pepo ambayo inabeba ugonjwa pia yanasikiza.
is also listening. We thank you, Lord, for your word.
Tunakushukuru Mungu wetu.
Help us, our dear Lord.
Tusaidie Mungu wetu.
Help our faith.
Saidia imani yetu.
Help our confession.
Saidia kukiri kwetu.
Oh, you want to bless us.
Bwana, wewe unataka kutubariki.
I pray that you bless us.
Ninaomba Bwana ukatubariki.
I speak blessings today.
Natangaza baraka siku ya leo.
I speak victory today.
Natangaza ushindi siku ya leo.
I speak holiness today.
Natangaza utakatifu.
I speak true Christianity today.
Natangaza Ukristo wa kweli kwa utukufu wa jina lako.
For your glory. Be glorified, Lord God.
Tunakupa utukufu katika jina la Yesu tunaomba na kuamini.
In the name of Jesus Christ, we pray and believe. Hebu sema amen yenye nguvu.
Sema amen.
Hallelujah. Hebu tushangilie Bwana.
Amen.
Otoko.
Glory.